Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu la leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi. Leo ikiwa ni siku ya TBT, Throwback Thursday, tumshukuru Bwana maana amekuwa Mungu mwema muweza wa yote. Karibu tuenende kwa pamoja siku ya leo, na nashukuru Mungu kwamba amekuhifadhi pia nawe. Na wakati uliopita tulikuwa tunaangazia tukiongea, kuna mambo ambayo tuliangazia kwa kirefu katika himizo letu la hapo jana, na tulikuwa tunasemezana kwamba wakati mwingi kuna hali ambazo tunapitia kama wanadamu, na hivyo basi twafika mahala ambapo umejaribu labda mara moja kitu ambacho ulikuwa unatamani kufaulu kwa kikwacho, unapata kwamba umejaribu mara moja umefail, na kama umefail sio sababu ya kufanya ukate tamaa. Kwa mfano, umejaribu kufanya biashara alafu imefail pale, inapofail mwingine anafika mahali anasema sina mkono wa biashara, mimi ni kama sijabahatika upande huu. Lakini sio sababu kwamba eti umefail hapo, haimaanishi kwamba hautawahi fanya biashara, haimaanishi kwamba eti kwa sababu uchumba wako wa kwanza umekosa kufaulu, haimaanishi kwamba hutawahi olewa. Unasema kwamba mimi sina bahati upande huu. Si kumaanisha kwamba wakati umefika mahala ambapo umeenda kwa daktari amekutibu, nimekosa kufaulu, useme kwamba mimi ni kama siku zangu zimefika, mimi ni kwenda naenda. Usije ukavunjika moyo kwa sababu umejaribu mara moja na ikafail. Unajua, katika utafiti wa kwangu tu, wengi ambao wamefaulu katika sehemu mbalimbali utapata kutambua kwamba mara nyingi walijaribu si mara moja. Huenda alijaribu akafail, mara ya pili akafail, lakini mwishowe akafaulu. Sio wote, kuna wale ambao walijaribu tu mara ya kwanza na wakatoboa, lakini nawe nahisi kuambia kwamba sio lazima ujaribu tu once na ufaulu, na si lazima kwamba unapokosa kufaulu si ishara kwamba hautawahi faulu. Kuanguka mtihani mara moja si kumaanisha kwamba you are a failure in life. Wakati mwingine Mungu ana mpango wake tu. Kwa hivyo ni vema inapofanyika muulize Mungu akuelekeze zaidi na usikate tamaa. Kwa hivyo tuliangazia kwa kirefu zaidi hapo jana. Kwa hivyo kwa yule ambaye hakuwepo pamoja nasi hapo jana, enda tu kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta pale, ukifungua tu YouTube pale tafuta Victor Mandala Himizo, au vile vile pia unaweza ukatafuta Himizo na Victor Mandala, search pale unapata kwa kirefu zaidi. Kwa hivyo tunapoenenda pale kwa pamoja, utafuta tu Victor Mandala Himizo, no make sure umesubscribe pale na itakuwa vema zaidi. Ningependa tupate kuendelea zaidi na nashukuru. Na kama basi labda ndio mara yako ya kwanza pia kujiunga nasi, usiondoke hapo kabla usubscribe, na vile vile pia maana chini ya video hii kama umejiunga nasi for the first time, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Au pia kama una swali ambalo ungependa kuuliza au unahitaji la maombi, nambari ya kutumia ili tuombe kwa pamoja, tusemezane, unaweza nipata kupitia kwa nambari ya 0722 24 39 49. Nambari ya simu ambayo unaweza tumia kunipata pale moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Labda unahitaji la maombi au pia wasema kwamba ungependa kusupport huduma hii, basi unakubalika pale kwa nambari hiyo hiyo ambayo ni 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuendelee pale ambapo hii leo twavuka moja kwa moja. Of course jana tulikuwa katika kitabu cha Zabu, jana tulikuwa katika kitabu cha of course tulisoma vitabu viwili, ilikuwa ni Mhubiri na of course Mhubiri ni Ecclesiastes, alafu pia tukasoma Mithali ambayo ni Proverbs. Lakini kwa leo niruhusu turudi nyuma kabisa katika Old Testament, tukienda katika kitabu cha Waamuzi. Waamuzi kwa ambao wanapenda Kiingereza ni Judges. Judges au kipenda Waamuzi. Naam, katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 16 tasoma hii leo katika mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Judges chapter 16 verse 1, 2 and 3. Maandiko yanasemaje? Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko, ndipo tutamuua. Mstari wa tatu. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akaishika milango ya lango la mji na miimo yake miwili akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebroni. Baba Mungu, tunasema asante kwa neno lako.
Twalihimidi na kulitukuza jina lako Bwana. Tuomba kwamba Mfalme kanene pamoja nasi na punguzi ili kuongezeka. Roho Mtakatifu nena nasi sote, kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pale katika utangulizi huu ambao tutaufanya hii leo, twamwona Samsoni ambaye alifika mahala ambapo kuna kosa alilolifanya. Alienda kwa nyumba ya kahaba, na alipoenda pale kuna watu walikuwa na mtime, kwa sababu walijua huyu mtu anajulikana kuwa mtu hatari. Kwa hivyo wakamtime vizuri, wakamtime vizuri. Alipokuwa pale wakasema raundi hii hayuko kwao, ako kwetu. Kwa hivyo wakasurround nyumba, wakasema leo tammaliza. Unajua la ajabu ni wanapompangia Samsoni, Samsoni alikuwa tu ametulia, akawa akalala. Ilipofika usiku wa manane akaamua kuponyoka aende. Na alipoponyoka aende hakujua kwamba jamaa nao waliambiana kwamba wacha tukae hapa mpaka asubuhi. Najua mapambazuko akitoka wakati anachomoka tutashughulikia yeye. Lakini naye akatoka usiku wa manane. Na alipotoka yale malango yote walikuwa wamefunga, wanaona amemweza, akang'oa peke yake. Akang'oa hayo yote, akapeleka mpaka kwa mlima. Yaani anang'oa vitu vyote, hiyo fence wameweka, milango wameweka, kila kitu akang'oa na akaenda navyo kwa mlima kule juu. Yaani ukiangalia ni nguvu za ajabu aje hizi alizokuwa nazo Samsoni. Kwa hiyo basi Samsoni akagundua ako la ajabu pale ambapo anataka tutambue pale ni kwamba Samsoni alikuwa amekosea. Samsoni alikuwa amehusika kwa dhambi. Lakini hata kama baada ya kuhusika kwa dhambi, bado alipotoka akijificha, akienda kule ambako, akirudi kule ambako alikuwa kuwe, bado alikuwa na zile nguvu, alikuwa ako sawa. Na nikawa naangalia kwamba kuna watu wengi ambao twafika mahala ambapo twahadaiwa kwa njia moja au nyingine. Na unajua kuna mtu ambaye labda uko pale kanisani na wakati mmoja ukafika mahali ukafanya vitu vya ajabu, ukahusika kwa ufisadi, ukajihusisha na mpango wa kando, ukafanya vitu ambavyo si sawa. Na baada ya kufanya dhambi, bado ulipoenda kuhubiri ukasikia ni kama bado kuna roho wa Mungu anakuongoza, ni kama bado mafuta yanateremka, yaani unasikia ni kama bado uko sawa. Na ukafikiria kwamba kwa sababu uko sawa, ukajihadaa kwamba bado nimeokoka. Na wakati mwingine uko light tu kwamba Mungu amekubaliana na hiki kitendo, niko sawa. Kwa hivyo umefanya kitendo cha ufisadi, umefanya kitendo kiovu, lakini bado Mungu, bado uwepo wake, bado ni kama nguvu zake zipo pamoja nawe. Ama ulitoka pale umetenda maovu ya kwako, alafu kaenda ukaombea mtu akapona. Kwa akili yako ulihadaiwa kwamba Mungu amekubaliana, hii haina shida, hii ni Mungu amekubaliana na mimi, ashaniokoa. Unajua kuna watu ambao wanasema hivi, wana believe kwamba mtu kishaokoka once umeokoka, hata utende dhambi hawezi rudi nyuma tena, uko sawa. Ukishaokoka umeokoka. Na hivyo basi ufika mahala ambapo shetani utake mwanya, anapitia mahali kama hapo, anakuenjoy mpaka unafika mahala ambapo unatenda dhambi, unahusika kwa matendo maovu tu, wizi, usherati, unyang'anyi, ulaghai, uongo, na haikusumbui. Unaona uko sawa tu. Unafikiria mahali unaona kama nilihusika kwa vitendo kama hivi last week na nikaenda kuhubiri na Mungu akanitumia tu, then unaanza kuhangaika kwamba wewe uko sawa. Ulienda ukatembelea mganga akakuchanja chanja, akakuchanja chanja, ulipoenda kuomba bado Mungu alionekana ni kama amesikia maombi yako. Kusikia maombi yako wakati alisikia si kumaanisha kwamba eti amekubaliana na kitendo ambacho ulitenda. Mungu anakupenda wewe, lakini unapotenda dhambi Mungu anachukia hiyo dhambi ambayo unaitenda. Kwa hivyo wakati mwingi watu hufika mahali wanahadaiwa, unaona, na hata wengine wanaona kwamba kwa sababu Mungu bado anatumia huyu mchungaji ako sawa. Na hivyo basi twadanganyika, mpendwa msikilizaji. Tuanza kufikiria kwamba huyu kwa sababu bado anatoa unabii, huyu ana Mungu sana, ili kanisa lina Mungu sana. Na wengi hivyo ndio wanapotea. Wengi twafika mahali twapotoka, twaenda kwa njia ambazo si sawa. Samsoni alitenda kitendo kiovu, na baada ya kutenda kitendo hicho bado akawa bado ana nguvu zile alizokuwa nazo. Nothing changed hata baada ya kutenda dhambi. Nikwambie kwamba wakati mwingi unahadaika, unadanganyika ukidhani kwamba kwa sababu bado unaomba kwa ndimi, kwa sababu bado mambo yako yanaenda vizuri, biashara yako iko sawa, unaanza kufikiria kwamba mimi yote ambayo natenda ni sawa. Na sometimes inafanya tunafikiria kwamba ni vizuri kuendelea. Let me tell you, ni wakati umrudie Mungu, ni wakati uachane na njia zako mbaya. Unaweza kafikiria God has approved kwamba kila ambacho ulifanya ni sawa. Sio sawa. Ni wakati umrudie Mungu. Samsoni alifanya hivyo na baada alitumika, alivunja, aling'oa gate, akang'oa akaibeba. Na hata sikung'oa tu, aling'oa na akaibeba akapanda nayo mlima. Yaani unabeba kitu kizito alafu bado unapanda mlima. Nikwambie, Angefikiria kweli, nafikiria hata naye alifikiria bado niko sawa. Na saa hizo alikuwa ameingia kwa watu ambao kabila ambayo alikuwa haifai ahusike nayo. Na hivyo basi wengi twafika mahali twapotoshwa, na hii ndio huleta mazoea, na vile vile pia wengi wanadanganyika kuwa ana Mungu, kumbe hana Mungu. Kuna mtu ambaye unanitizama, wewe ni mhubiri, unadhani kwamba bado una Mungu, bado uko na uwepo wa Mungu, kumbe uwepo ulitoweka, umebaki peke yako. Kuna siku yaja Mungu akusaidia kabla siku hiyo fike. Kwa hivyo ni vema pote pale ulipo, unapofika mahali unafanya kitu ambacho hakiambatani na maandiko, kitu ambacho unajua kwamba Biblia imesema hapana, hata kama bado Mungu anakutumia, bado anakupa chance uweze kutubu na kumrejelea. Unapokataa kutubu na kurejea kwa njia za Mungu, na kuambia kuna siku yaja. Mtu mmoja akasema ipo siku, ipo siku. Ni wakati basi mrejee Bwana, mwambie tu Bwana nisamehe, Bwana nirejeshe kwa njia zako, Bwana na kutumainia wewe peke yako, ili Mungu akumbuke rehema zake. Kuna mmoja kwenye Biblia alifika mahali akamwambia, oh Lord remember mercy. May that be our prayer. Wale ambao tumefika mahali tumesikia kwa hayo kwamba Mungu kumbuka rehema zako, maana wengi wetu tumefanya mpaka umefika mahali umefanya maovu na unaona kwamba bado Mungu anakutumia, kwa hivyo unafikiria si maovu tena. Unajua mtu, kuna msemo mmoja ambao ulikuwa unasema kwamba kufanya makosa na kurudia makosa hakufanya hayo makosa kuwa right. You know, ukirudia dhambi na kurudia dhambi haifanyi kuwa si dhambi tena. Hata kama Mungu hajakunyorosha na kiboko yake haimaanishi kwamba si dhambi tena. Mungu akusaidie, atusaidie sote, turudi kwa njia zake, tutende sawia na maandiko yake, tutende sawia na kile Mungu amekusudia katika neno lake. Kwa popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni wakati, hata kama ulikuwa watoa unabii na bado watoa unabii, ni wakati turejee kwake Mungu, tuambie Bwana tusaidie, Bwana enenda pamoja nasi, na Mungu ni mwaminifu, atakutenda wema. Kwa hivyo hata kama bado unaona Mungu anakutumia, haja approve kwamba maovu uliyotenda sasa si maovu tena, dhambi ulizozitenda sasa si dhambi tena. Ni wakati tumgeukie huyu Bwana na atatenda wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Ilikuwa ni utangulizi tu, tuendelee zaidi hapo kesho, pana majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Ni kwenye himizo asubuhi ya leo, na nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi kuwa pamoja nasi. Na napokumbusha tu kwamba mpendwa mtazamaji, kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako. Ni maandiko ambayo yanasema hivyo kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa gadget yako, tuweze kutoa pale sadaka zetu, kila ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, na itakuwa sawa tena zaidi. Kwa hivyo nambari ambayo unaweza kutumia, nambari ya M-Pesa ni 0722 24 39 49. Nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Unaweza tumia pale, ama kama unahitaji la maombi, una swali ama una maoni, bila shaka unatuma tu pale, unatumia SMS, unatumia either WhatsApp message ama upige WhatsApp call, unipigie simu, tusemezane pale 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Tupatane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi, lakini nataka kujuza napomalizia pale kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba umesubscribe, usiondoke pale kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click your neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa, na Mungu akutende wema. Nasema hivi kwamba kufanya miujiza au hata kutoa unabii sio ishara kwamba unaye Mungu, sio ishara kwamba matendo yako yote yamekubalika na Mungu, ila sote kwa pamoja twahitaji tu rehema zake Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema tu tumefika mahala ambapo tumefika. Kwa hivyo mrudie Mungu. Wapo watambua kuna kitu ambacho si kulingana na maandiko, ni wakati tumrudie Mungu, tumwambie Bwana tusamehe. Na labda kuna mtu ambaye ungependa kuokoka, ungependa kupeana maisha yako kwake Kristo, ningependa urudie ombi hili. Labda ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, ama nimehisi tu kuna mtu ambaye unatizama pale na ungependa kuokoka, ungependa kumrudia Kristo, wakati ndio huu. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kunifilia msalabani na siku ya tatu ukafufuka, ishara ya ushindi kwa maisha yangu. Asante kwa kunikomboa. Nijaze na Roho yako Mtakatifu, niongoze kwa njia zako. Kwa jina la Yesu Kristo naokoka nikiamini, amen.
Amen. Bwana akutende wema na kuongoze kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na kuambia subscribe, eh? Na kama umeokoka pia nijuze, niandikie tu ujumbe hapa ama niandikie kwa nambari yangu ya simu, niambie nimeokoka leo, nimemrudia Mungu leo, tuzidi kuombeana zaidi. Kwa hivyo nambari ya simu nikukumbusha ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Niandikie tu pale, niambie nimeokoka leo, nimemrudia Mungu leo, na bila shaka tutaomba, tazidi kuomba kwa pamoja. God bless you, love you all, subscribe and bye bye.